Watu wengi wange
Lombano, kwanza kabla nani, wakati nataka kumuuliza swali uli hold kidogo.
Yani
Wakati ile issue ya Loga anakwambia wewe ni
Mm.
Ndizi.
Mzandizi.
muuza ndizi, unahisi alikuwa amekosea kwa professional player kuchelewa wiki nzima kuja mazoezini? Kwa yeye alivyo mwanzoni ile reaction yake,
Mm.
Wewe ulihisi alikuonea?
unahisi alikuonea? Yes.
Hajanionea. Ilikuwa kosa kwa sababu ila upande mmoja kwake ilikuwa kosa. Ila kwangu mimi na viongozi wa Simba haijawa kosa kwa sababu nilikuwa nimeomba ruhusa.
Walikuwa wanajua kuchelewa.
Walikuwa wanajua wenyewe, walikuwa wanajua nimeomba ruhusa, ni matatizo nyumbani, nitakuja kabla baada ya wiki moja.
Okay.
Lakini yeye walikuwa hawajamwambia.
Hawajampa
Hapo
Na hawajampa taarifa.
taarifa.
ilikuwa kosa na kweli ilikuwa kosa. Lakini kwa viongozi wa Simba sababu walikuwa wanajua, kwangu haikuwa kosa.
Mm.
Hebu tupe labda story fupi namna ulivyotoka wakati ule ulikuwa unacheza Burundi au ulikuwa unacheza wapi Sudani, ulivyokuja Tanzania kwa mara ya kwanza, usajili wako ulikuwa?
Mimi nilikuwa nacheza kwanza Vitalo ya Burundi.
Mm.
Wakati huyo nikapigwa simu na watu wa Yanga. Ndio tulikuwa tuliongea kabisa mambo ya usajili, tukakubaliana. Hiyo wakati ilikuwa mwenyekiti sijui kwa Francis kama Kifukwe ya.
Kifukwe.
Mm.
Tukamalizana tukasema kwa hiyo haina shida hapa, ngoja tukienda Sudani tutamalizana huko huko, tutamalizia, tutaletea na mafomu, tutasaini vipi. Basi tukasema mimi haina shida kabisa, haina shida kweli. Akasema kweli Yanga unaipenda? Namwambia sasa nitakosa kuipendaje, na ni timu kubwa tunajua hapa Afrika Mashariki, Yanga Simba ni timu kubwa. Unaona? Nikamwambia haina shida. Akasema tukija Sudani, sababu hiyo wakati alikuwa Kagame Sudani.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda na Vita au?
Nilikuwa na Vitalo. Yeah. Wakati nafika kule sasa, bahati mbaya Yanga na Simba hawajashiriki.
Wali yale mashindano hawakwenda.
Tulikuwa walikuwa wasema kama kuna matatizo kule nini, kuna vitu vya mavurugu furugu.
Kuna matatizo fulani yalikuwa.
Mm.
Hawajafika kule. Ila tulikuwa tuliongea na Yanga kama tutamalizania huko huko.
Kwanza na kukuru.
Sasa nakumbuka palikuwa jamaa mmoja hivi yake Medi. Kwanza ule jamaa alinisaidiaga sana ule.
Media
Unaona Medi.
Medi.
Bajalo, Media Bajalo.
Medi wa Bajalo.
Yani ule jamaa alinisaidiaga sana.
Tupoa sana.
Na sana, tena sana. Unaona? Sasa wakati huo sababu akanitafuta, akanipigia simu. Unaona? Bwana hii. Nakuomba kwanza fanya vizuri kwanza huku jitume nini? Simba huku unataka nikufanyie mpango fanye nini uje Simba.
Uje Simba.
Mm.
Akasema jitume, nakuomba jitume kabisa. Na kweli wakati huo nikajituma. Nikawa mfungaji bora na mchezaji bora. No, na wa Vitalo, no wa
Wa Vitalo. Mm.
Na mashindano.
Mashindano Kagame.
mashindano wa Kagame.
Mm.
Na tukachukua kombe tena Vitalo wakati huo.
Mm.
Yeah.
Wakasema basi. Akawaambia wa manani
Na Kaburu hao.
wakina Kaburu wote akawaambia ina shida.
Mastermind hao.
Unaona? Basi mimi wakati narudi Burundi wakanitumia tiketi ya ndege.
Nani hao?
Simba.
Simba hiyo, Simba.
Mm.
Sababu Yanga wenyewe hawajashiriki. Basi Simba akanitumia tiketi ya ndege, nikasema sawa, haina shida, mimi nakuja. Sababu Yanga hawakurudi tena kunifuatilia, hawakuendelea.
Hakuendelea, hakukuwa na mwendelezo tena.
Ya, hawakuendelea. Basi nikachukua, wakanitumia tiketi, nikachukua ndege usiku saa 5 ya usiku nikaja Simba. Nikaja Simba nikaenda kwa Transport, tukamalizana, akaniambia nenda kwa Kaburu akupatie nyingine kiasi cha pesa. Basi nikachukua mpunga, mzee nikarudi nyuma. Nikarudi.
Sasa kwa nini ukawatafuta Yanga yale walianza kukutafuta?
Ambao ulianza
Kwa nini uwapigie bana?
Unajua mchezaji mwenyewe hajiamini, uweze kutafuta nani, uweze kutafuta viongozi au kutafuta timu, lazima we
Kwa ukahofia pengine utashindwa kunegotiate nao vizuri kwa sababu wao wewe ukiwatafuta watahisi kama una shida zaidi.
ya hicho kwanza na chenyewe kimo. Sababu mchezaji wewe uweze enda bwana, mimi nataka nicheze.
Yani Tambwe, kwa sababu wale tayari mlishazungumza.
Watu kushamaliza.
Yani walipokuja Simba mimi nafikiri ungewapigia Yanga, ungepigia bana Kifukwe.
Bwana Simba wamekuja huku.
Tulizungumza tukumaliza. Mimi huku Simba wamenipigia simu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nakupa taarifa. Wewe unasemaje?
Wakati huo nilikuwa sijawa mchezaji wao ndugu yangu. Yes, nilikuwa sijawa mchezaji wa Yanga.
Mm. Kwa hiyo ilishia tu kwenye mazungumzo, hawajaendelea, ukaendelea mambo
Nilikuwa kwenye mazungumzo hawajaendelea basi.
Okay.
yako.
Wengine akawa shapu akaja basi.
Mm.
Ndio hiyo nikaja Simba tukamalizana, nikachukua mpunga nikarudi nyumbani kumalizia. Akili je sijamalizia. Yenyewe niliacha kama bado mechi kama 10, nilikuwa mfungaji bora. Niko Tanzania nikawa mfungaji bora hata Burundi huko. Mfungaji bora ukabaki pale pale. Mechi 10 kama hivyo nafikiri. Basi nikaendelea na Simba.
Okay, labda katika timu zote hizo ulivyokuwa unacheza ulikuwa una enjoy zaidi kucheza na wachezaji gani?
Wachezaji gani timu gani?
Wakati uko Yanga, wakati uko Simba.
Ukiwa Simba kwanza na baadaye ukaja.
Unajua Simba, wakati nacheza Simba Palikuwa matatizo Simba.
Yaani ilikuwa kiuchumi wako vizuri.
Ya wako vizuri tena, wakati huo walikuwa bado ndo wanapandisha vijana, wanatoa chini Simba B. Ndo nilikutaga Simba B.
Ndio wanakuja.
Ndio maana uliona Simba wakati huo walikuwa
Ndo.
Kinajibu hao.
haifanyi vizuri. Alafu kingine unajua timu za hapa Bongo sehemu wanafeli. Unajua ile kupandisha watoto sio vibaya, lakini usipandishe watoto 10, 10 na ngapi unapandisha eti wenyewe ndio wacheze ligi. Haiwezekani. Lazima upandishe kwanza wawili watatu wazoee kwanza kule juu. Unaona, wazoee na wale wakongwe pale. No, Simba walifeli pale. Na ndio maana uliona Simba ya.
Wali struggle sana.
Alafu kingine wakaenda wana change change wachezaji. Unajua ukitaka timu hiyo strong, unaona? Sio kwa mwaka mmoja. Timu lazima yani izoeane, wazoeane, wazoeane, yani iwe automatic. Unaona? Unajua mimi nakumbuka Mazembe. Wakati Mazembe wanachukua vikombe vile. Sio eti yani Mazembe walijiandaa miaka na miaka, wako pamoja, timu iko pamoja, yani wakisajiliwa wanasajili watu wawili, timu inaendelea vile vile. Yani inakuwa automatic. Unaona? Sasa Simba walifeli kwa sababu ya hicho. Yani walipandisha watoto wakaona hawafai. Acha tufanye nini, tuwatimue tena. Wakaita tena wachezaji wengine, hawa hawafai, wakawatimua tena, unaona? Hiyo yani utakuwa unafeli kila siku.
Okay.
Weka timu fasi moja, muandae timu miaka 3 4 kupanda, uone matunda.
Kwa kumbe sababu ya wewe kuondoka ilikuwa ni hiyo reshuffle ambayo Simba walikuwa wanataka kuifanya.
Nice walimtimua
Na nafikiri sababu kocha akasema wewe hauna uwezo wa kucheza
Wakaamua kuondoa
Kwa hiyo
timu yangu.
kucheza kwenye timu yangu.
Lakini mimi nilikubaliwa na mzungu, Roga mwenyewe akakubali. Aliniita muuza ndizi, lakini baadaye akasema unaniokoa sana wewe.
akakuelewa.
Mpaka wakati anaenda sijui alienda wapi huko, akanipigia simu.
Kenya Gor Mahia.
Kabla haja Gor Mahia ndo alianza akaja Simba. Alitoka Gor Mahia akaja Simba. Wakati anatoka hapa, kuna timu ilikuwa mtafuta nani Singapore. Mimi nakumbuka Roga mwenyewe alinitafuta akanipigia simu. Akasemaje? Bwana mimi nikibahatika kusajiliwa kule nitakuleta wewe na Msoti. Unasikia?
Muende kule.
Msoti, Donald Msoti alikuwa Simba na yeye.
Yule Mkenya.
Beki Mwavi Toro, Mkenya ule. Akasema mimi nikibahatika tu kusajiliwa na hiyo timu ya Singapore, wewe nitakuchukua na Msoti kwa sababu ulinifanyia vitu vizuri sana wewe. Uliniokoa sana wewe. Unaona?
Muuza ndizi.
Ya Muzandisa kamuokoa. Unaona?
Okay, wakati upo Yanga ulishakuwa mfungaji bora kwenye msimu mmoja na kulikuwa kuna idadi kubwa ya mabao yako uliyofunga, assist nyingi sana zilitoka kwa Juma Abduli.
Ndio.
Ulipokuwa unapocheza na Juma Abduli akiwa pembeni, ulikuwa unamuelewa zaidi Juma Abduli au Juma Abduli alikuwa anakuelewa zaidi wewe?
Ndio ile unajua nini? Juma Abduli kwanza anaanza ni mchezaji mzuri sana ndugu yangu. Yule anaweza sema ndio hivyo basi, unajua kila kocha anakuja na strategy zake. Basi Zahera alikuja hajamuelewa. Lakini Juma Abduli ni mchezaji mzuri sana. Unaona? Kwa cross, unajua kwanza fullback kwanza ni nini? Wewe ni cross unarudi nyuma, unarudi nafasi yako.
Mwaga maji tu.
Basi unamwaga maji, striker wewe ni nini? Ni kufunga.
Kwa hiyo ulikuwa ukimwona Juma Abduli akivuka tu mstari wa katikati
Lazima nitajua kwenye nitajiweka.
na inakuja tu.
Na inakuja kabisa. Na najua. Unaona, anajua kabisa Juma Abduli. Unaona, alikuwa akipanda tu hivi najua huyu ataweka hapa. Wala naona inakuja hivi nipite mbele ya beki basi nimalizie.
Katika hizi nchi ulizocheza kule Burundi, Tanzania, wapi ambako unaona pengine ushindani ulikuwa, yani ulikuwa unaona ligi ngumu?
Unajua Tanzania ligi ni ngumu. Ni ngumu kwa nini? Mimi nakumbuka wakati nafika Tanzania, kwanza mabeki wa kibongo wakiona tu mchezaji mpya anakuja, lazima watamkaba. Mimi nakumbuka kuna picha, kuna beki mmoja hivi wa Ruvu Shooting.
Alikupiga makabali ya.
Aliwahi kunikaba mpaka hapa. Unaona? Aliwahi kunipaka mpaka hapa, damu zika
Alikukaba mpaka damu ikatoka mdomo.
Ule ni jeshi nafikiri eh? Ule ni jeshi kabisa. Yaani alinikaba hapa mpaka damu zikatoka.
Akawa anasemaje sasa?
Alikuwa anasema eti wewe mkimbizi leo ufungi hapa.
Yaani
Kwa hiyo
Eti mkimbizi wewe mkimbizi leo la hapa ufungi leo. Unaona? Yaani basi.
kuna washambuliaji kuna maneno mnayapata ya karaa sana.
Lazima. Kwa mabeki wa kibongo wangu. Lazima. Maneno lazima yapigwe. Maneno lazima yapigwe. Sasa na wewe ukiwa mtu mwenye kichwa kidogo unapotea.
unaomba sabu.
Ya unapotea. Na ukishapotea ndio ile sabu itakuhusu nje, lazima wakutoe.
Beki gani kiboko kabisa ambaye kila ukikaa unamkumbuka ulikutana naye?
Lazima wakutoe kabisa. Nani?
Beki ambaye unamkumbuka
Yule katili kabisa yule jamaa. Yule sio mpira.
yule huwezi kumsahau.
Lakini sasa hivi nashukuru kwanza TFF kwa sababu Na nyinyi waandishi unajua mnasaidia sana kwa sababu vile vitu tulikuwa tunaona zamani sasa hivi havipo.
Na vikionekana watu wanaadhibiwa.
Unaona, havipo kabisa. Unakuta mchezaji anachukua mtu
Na mkaba.
amkaba, mchezaji anachezea mwingine vibaya. Sio vizuri, sio mpira ule. Ule sio mpira. Mpira ni burudani. Fair play. Ukinishinda sana nitakubali. Kama gisi wenzetu nani wana Simba jana wamekubali, wamepigwa basi. Unaona, ndio mpira huyo.
Alex lakini hajajibu swali lako lile.
Ela.
Wachezaji
Wachezaji Simba na Yanga ambao walicheza nao.
Ulicheza nao sasa, mimi nikicheza na fulani na enjoy game.
Unajua Yanga imeenjoy. Imeenjoy sana kwa sababu ni kutana na timu kwanza iko na experience player wa wengi.
Yanga umeenjoy sana. Ulikuta na mziki umekamilika.
Unaona? Afu nimekuta watu wanajua. Na mimi unaona ukija mtu unajua lazima itakuwa automatic.
Utaadapt, yeah.
Yaani unaendelea tu. Simba nimekuta kweli ndio wale watoto ndio wanapandishwa.
Kipindi cha mpito kilikuwa kwao kigumu sana.
Ya kigumu sana. Na ukutana miaka mingapi ile sijui walifanya miaka mingapi hawajachukua ubingwa nafikiri.
Mitatu.
Hawajachukua ubingwa unaona. Sasa hivi ndio Simba wanaanza kupanda.
Simba kuchukua ubingwa. Simba ukuvaa medali Simba.
Wakati
Wakati ukiwa Simba mkoa kuchukua ubingwa. Miaka yote ulichezea Simba.
bingwa Mtanjembe.
Ubingwa wa ligi.
Mechi ya mtani
Ubingwa wa ligi.
Mtanjembe ligi hapana.
jembe.
Yanga.
Mimi nicheza miezi mingapi ndugu yangu?
Simba.
Nimecheza msimu mmoja na miezi mingapi? Mitatu sifikiri.
Ulicheza ukawa mfungaji bora.
Msimu mmoja na
Afu msimu wa kuja sijamaliza nilicheza mechi.
Msimu uliofuata ule ndo basi.
nusu ya msimu.
Mechi ngapi? Mechi 7 zile nilicheza tu. Sababu nani kina dirisha dogo lilichukua mechi 7. Ni mechi 7.
Okay, tupo naye Amissi Tambwe hapa, tunazungumza naye mambo kadhaa. Basi unaweza ukatutumia swali lako kwenye namba yetu ya 15385, na wewe kama unataka kuuliza, uliza swali, tuko naye hapa mpaka tutakapohitimisha Sports Extra leo.